Manja TV.
Okay, karibu ndugu yangu, tupo Manja TV Online na leo tuko na producer wenu mkali ambaye anaitwa kwa jina la Sam Kize. Tulikuwa tukimsikia, tulikuwa tukimuona katika platform zetu, tulikuwa tukimsikia sana nyimbo zake ambazo zilienda kutrend katika mtandao wa kijamii Facebook, YouTube na Instagram, Twitter na platform zote zile. Leo tumemuona yupo katika BL Music. Tukasema Manja TV hatuwezi tukakosa kuwasili. Na leo tunaenda kupiga moja mbili tatu, pasha ni kupashe na Sam Kize. Sam Kize, ningependa salamu kwanza kwa watazamaji wetu ambao wanaenda kufuatilia kipindi chetu cha leo.
Hai wapendwa, anaitwa Sam Kize Beat, ni producer wa music audio. Niko hapa Baraka kwa sasa nafanya kazi ya music. Yeah.
Okay, asante Sam Kize. Sam Kize, watazamaji ama watu ambao wanaenda kufuatilia nyimbo za tarafa letu la Fizi walikuwa wanataka kukujua kiundani zaidi. Sam Kize ni nani?
Sam Kize ni producer ambaye ni mkali sana, alafu ni mtu ambaye nimekuja kwa ajili ya maendeleo ya muziki ya Fizi. Yeah.
Okay, asante. Na kwa nini ubadili jina?
Kubadili jina kivipi?
Maana zamani ilikuwa nikisikia MGB na kwa sasa inakuwa ni Sam Kize.
Yeah, hiyo ni maisha yangu. So nikibadili jina kuna vitu ambavyo vinatokea. Yeah.
Okay. Vipi, kuna mtazamaji fulani au mtu ambaye anakufuatilia akisema kuwa Sam Kize anaroga sana ndio maana amebadili jina, akaweka ile Sam Kize akainuia mambo fulani hivi.
Uchawi upo. Ukisikia uchawi upo, sijui kama nimeroga ama sijaroga, ila uchawi upo.
Asante sana.
Yeah.
Okay, Sam Kize, vipi ugeni wako na kitu gani ambacho kimekusababisha wewe leo tukuone hapa Baraka ukiwa katika studio ya BL Music?
Nimekuja hapa Baraka, nimekuja kwa kazi maalum, ni kuongoza muziki wa Fizi, pia na kutengeneza kazi iende mbele kwa sababu kazi zinashuka sana hapa Fizi. Nashuka kwa upande mwingi kuanzia production, wasanii hawajitumi. Sasa mimi nakuja kuongoza muziki.
Okay, ni poa. Sam Kize, nafikiri wewe ulikuwa ukifanya mziki wako ni hapa hapa katika tarafa letu la Fizi. Ningependa kujua unakuja kuongoza mziki wa tarafa la Fizi au unakuja kuongoza mziki wa hapa Baraka? Maana kazi zako nyingi sana unazifanya ni Fizi.
Nakuja kuongoza muziki wa Fizi kwa ujumla. Baraka, Misisi, yote ni Fizi.
Okay.
Lubichako huko Nyange yote ni Fizi.
Okay. Asante sana. Sam Kize, hivi ni kitu gani ambacho wewe upendagi kabisa ukiwa unafanya production ya muziki?
Kitu ambacho sipendi, sipendi msanii ambaye hajui kuimba. Ya, ni adui yangu sana.
Okay.
Nataka mtu akija anakuja kufanya kazi akuwe anajua.
Okay. Asante. Katika mapokezi yako kipindi unawasili hapa Baraka na ukafungua milango yako, hao ndio ukaenda kujitambulisha rasmi kuwa umeanza kazi hapa BL Studio. Vipi mapokezi ya wasanii waimbaji wa hapa Baraka, na umeshafanya nyimbo ngapi na wasanii wangapi?
Nyimbo zipo, ila kuna baadhi ya makazi ambayo nataka ikuje. Ya, nataka wasanii ambao wako serious sana.
Wako serious.
Ya.
Na nikuulize swali, hivi unafuatilia sana mziki wa hapa Baraka kweli?
Mziki nafuatilia, kwa sasa hakuna mziki, mziki umeshuka. Ndio maana nimekwambia nimekuja kuongoza mziki.
Okay. Mziki umeshuka sana, na kama umekuja hapa nafikiri umekuja kwa sababu ya production, na umekuja kwa sababu ya production, yani umeangalia katika production ndio mziki umekufa, lakini wasanii wapo wanajitolea na wanajituma, ndio umekuja sasa kuongoza vizuri zaidi.
Yeah. Yeah, mziki hapa umekufa kwa njia ya production.
Okay.
Yeah, nakuja naomba wasanii ambao wanataka good music, wanataka kazi nzuri, wakuja hapa tufanye kazi.
Okay. Okay.
Yeah.
Vipi, unaweza kaongea neno gani au unaweza kumshauri Altes on this one nini?
Yeah, I'll test on this one. Namsikiaga anafanya kazi vizuri, anafanya kazi vizuri, ila kuna vitu inatakiwa kama producer inatakiwa ajiongeze. Hiyo naweza kumshauria private. Yeah.
Private. Altes on this one ko ni wewe tu umtafute Sam Kize Kuna kakitu ambako anahitaji kukushauria. Na vipi kuhusu Logic? Ni producer ambaye kwa sasa anajisifia na kutamba kuwa ni yeye ambaye anaenda kuinua mziki wa tarafa la Fizi na akifanyia kazi pale Sebele. Kwa ana baadhi ya nyimbo zake ambao anajisifia sana ambazo zimeenda kufunga tarafa. Yaani ni nyimbo ambazo zipo hit song kwanza nje na ndani.
Huyo simjui huyo. Sijawahi kumsikia huyo.
Haujawahi kumsikia.
Yeah.
Okay. Pale Sebele kuna wasanii wangapi ambao wewe labda ushagawahi kuwasikia?
Nafanya nao kazi.
Ndio.
Brave, BMP Tokose, yeah.
Brave. Okay.
San B Forever.
Sangbi Forever. Okay.
Ni wengi, ni wengi.
Okay.
Siwezi maliza kuwataja.
Okay.
Ni wengi.
Asante. Katika mziki wetu Jifizo.
Jifizo nimesahau. Yeah.
Yule ambaye anajiita Zuzu, yeah.
Yeah, Jifizo.
Okay, asante. Vipi katika vipaji vya pale Sebele? Unaonaje kama kukienda producer mkubwa kama wewe?
Hapo Sebele kuna vipaji. Alafu wasanii wa Sebele kuna muda nimefanya nao kazi sana. Kwa hiyo hapo kukienda producer mkubwa kama mimi, kazi hapo itapanda sana.
Okay.
Yeah, na mtasikia kila sehemu.
Okay. Unaweza kumshauria Machine Key kitu gani?
Mashinki. Mashinki sisikii kazi zake, sifuatilii, namuona tu mtandaoni anaandika. Kwa sababu ukitaka kumshauria mtu inabidi kwanza unasikia kitu anafanya ndo unamshauria.
Okay.
Sasa yeye sijui anafanya kazi ya production ama ni mzurulaji, sijui.
Okay, ni poa. Mbona kuna vipindi ambao Manja TV tuliwahi kupekua pekua peji yake kulikuwa na maneno ambayo ilikuwa ikipita akijisifia kuwa ni yeye ambaye ni producer mkubwa tena mkali ambaye pia naye pia anaongoza tarafa letu la Fizi kwa music production.
Ni producer mkubwa tena mkali.
Ndio.
Unajua nyimbo yake gani?
Kuna nyimbo fulani ambayo anajisifia anasema kuwa ni hiti ambazo zinafunga na mpaka leo.
Taja moja
Ni nyimbo ambayo alifanya na Babu Johnson ambayo inaitwa Anyo kwa Nayo, na kuna nyimbo ambayo alifanya na Watulize OG ambayo inaitwa Watulize Power.
ambayo inaitwa Watulize Power.
Yes.
Yeah. Kufuatana na hizo nyimbo kwanza mimi sizijui hizo nyimbo zote.
Okay.
Yeah. Na nyimbo kutembea vizuri inatokeana na production na nguvu ya msanii.
Okay.
Yeah. Huyo Machine Key sijawahi kusikia kazi zake kabisa.
Okay.
Yeah, namuona tu mtandaoni anaandika.
Okay, kuna utofauti gani wa wasanii ama promotion ya wasanii na maproducer ambao ulienda kuona huko nje ambao kulikuwa Tanzania na tarafa letu la Fizi?
Watu wanawekeza sana kwenye mziki huku sasa watu ni wavivu kuwekeza kwenye mziki. Yeah, afu production nayo inachangia kwa sababu kuna mtu ambaye ana damu ya hiti, kuna maproducer wana damu ya hiti, akifanya nyimbo paka iwe hiti.
Okay.
Yeah.
Poa sana. Ndugu yangu, nisikuchoshe kamdomo, nisikuchoshe masikio. Ni Manja TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Mimi ambaye niko hapa ni Mr. Okenja. Nipo katika Manja TV. Sam Kizi, kwa nini unakuwa uko bega bega kwa bega sana na Kalabize?
Mimi niko bega kwa bega na Kalabize kwa sababu ni msanii nimemsaini.
Saini.
Yeah.
Okay, poa. Kuna nyimbo ambayo naifataga sana hata hivi iko kwenye simu yangu. Atasa. Vipi kuhusu Atasa? Hiyo idea imetoka wapi? Maana ni kitu fulani ambako kakichekesho ambako tumezoea kukasikia TikTokers sana. Atasa, Atasa, cause nikakuja kuona tu da kitu kimetoka.
Kuhusiana na idea nzima ya nyimbo ya Tasa ambaye anaijua sana ni Kalabize. Mimi hapo nilikuwa kama music producer tu, nilikuwa nafanya zangu beat studio, Kalabize akakuja akasema, kijana mbona kama una kitu nini?
Okay.
Na ndo ametoa hiyo idea, pia tukafanya na nyimbo ikaenda kwa uwezo wa Mungu. Yeah.
Asante sana. Na Kalabize nimefuata channel yake ya YouTube, lakini nimeona kama vile kazi yake ipo down sana, nikajiuliza maswali, kwa nini umekuja kuongea wewe ndio umemchukua ama amesaini mkataba na wewe, alafu nyimbo ni ndogo, alafu video zipo, yani zipo chache sana.
Tuseme tu sijawahi kuona kazi yake ambayo anafanya video kubwa kama nyimbo ya kwake, tofauti na Ronaldo ambayo ilikuwa ni collab na Bifiziana.
Watu wazima wanasemaga ukisikia mawingu ujue mvua inakuja.
Okay.
Sikia huko maradi zinapiga nini ujue mvua inakuja.
Okay.
Yeah. Kuna kazi nyingi anazo, muda hujafika.
Okay, poa. Na unaweza ukashauria kitu gani wale watu ambao wanajiita wadhamini au management ambao wanajisifia mtaani, mitandaoni? Unakuta mtu anajisifia kuwa mimi ndo mdhamini wa mtu fulani, mimi ndo namsimamia mtu fulani. Alafu wale watu wanajisifia hivyo, lakini ukiangalia sasa kwa wale wasanii hawana maendeleo, kazi hazifanyiki, hata studio hawaingii.
Wadhamini wa aina ya hivyo naweza kuambia wakidhamini mtu wafanye kazi iwe kazi kweli, sio kwa mdomo tu nini. Nasema mimi namdhamini mtu afu hawafanyi chochote hicho. No.
Okay, shauri gani ambao unaweza ukashauria wasanii wa hapa kwetu Baraka?
Wajikaze. Wajikaze wafanye makazi.
Okay.
Wafanye makazi kwa sababu mimi nimeshafika hapa. Hakuna kitu ambacho kitaharibika. Hapa kazi inaanza upya. Na wasubiri waje tufanye makazi.
Na tokea uwasili kutoka Tanzania, uwasili hapa, unamisi kufanya nyimbo na msanii gani ambaye unahisi kuwa ukifanya naye nyimbo, hiyo nyimbo itatoka iwe viral kabisa, iwe to the world?
Na tokea nitoke Tanzania naweza akafanya kazi na wasanii wengi sana wa hapa na nyimbo zitaenda viral.
Okay.
Yeah. Ikiwamo Babu Johnson, Razi, Razi.
Razi.
Nyimbo inaweza kuenda kabisa.
Maana
Kwa wasanii wa kike nao Bella, Queen Solange, yeah.
Bella. Okay. Na kwa nini umemtaja Razi na Babu Johnson pamoja na Queen Solange na wakati kuna baadhi ya maneno ambayo inaenda kuwa wale watu wamezimika kimziki katika tarafa letu la Fizi?
Wale majamaa ni watu wanajua kazi, ni watu wanajua kazi na wanajua kuimba. Sasa inaweza ikakuwa hawapatani na maproducer ambao wanafanya kazi, ama maproducer wanafanyia kazi inaenda vibaya, so nawaambia wakuje tufanye kazi.
Okay. Inaonekana hapo kuna siri kubwa ambayo wewe unajua kati yako wewe pamoja na wale wasanii ikiwemo wa producer wa hapa hawaelewani nao.
Yeah.
Wanakuwa wanafanya kazi ambazo hazipo sawa, wanakuwa wanasusa nyimbo zao.
Yeah, inawezekana. Sijui, hiyo nimesema tu. Yeah.
Okay, asante. Sam Kiz. Hivi kwa nini unapendelea sana kuweka unatoboa sikio hivi?
Hii ni staili yangu tu, naipenda kwa sababu najiona kama niko vizuri nikiwa hivi.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukatuambia maana ya Sam Kiz ni nini?
Sam Kiz. Hiyo Sam Kiz, Sam ni Samuel, ni jina yangu mimi.
Okay.
Ila nimeikata kwa ufupi.
Okay.
Yeah. Kizi hizo ni funguo, ndio maana nimekwambia ni funguo nyingi hizo kizi. Nimekuja kufungua muziki hapa.
Okay, asante. Oya ndugu mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia Manja TV Online, Sam Kiz amekuja kuja kufungua mziki wa tarafa la Fizi ikiwemo Baraka. Ameanzia hapa Baraka baada ya kutoka Tanzania kwenda kufanya mafundisho makubwa sana ya mziki. Ameanzia hapa Baraka alafu anaanza sehemu zingine. Sam Kiz, nitapenda urudilie haka kamsemo kangu. Sijui kama utaniruhusu ama utakuwa upo tayari.
Sema tu nakusikia.
Okay. Unahitaji kusema hivi: katika kata wa kata wa kalakata. Basi yako tu.
Katika kata wa kata wa kata. Wewe una masiara. Sema tena, rudilia vizuri.
Basi kama hapo katakuwa ni kakubwa hii, katika kata wa kata wa kalakata.
Hiyo sema tena. Katika kata wa kata wa kala kata.
Okay, asante.
Sio?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Nipo mbele yako Manja TV Online, Mr. Okenja. Asante. Naomba unipe yako kabiti tena nikasikie. Hapo ndo tena kutofautisha sasa. Nasema oh, unaangalia vipi producer na hii mambo yako sawa?
Unakosaje wewe? Berry Music inakukaribisha, ni wewe tu.